Wanafunzi wa skuli ya Kajificheni wametakiwa kutunza mazingira ya Mji Mkongwe kwa kutembelea historia mbalimbali ikiwa na lengo la kurejesha utamaduni, desturi na silka ya Mzanzibari. Ameeleza hayo afisa mtendaji wa Jumuiya ya Uhifadhi Mamlaka ya Mji Mkongwe, Makame Juma Mtwana, mara baada ya kumaliza kwa mafunzo kwa wanafunzi hao wa skuli ya Kajificheni wilaya ya Mjini Unguja. Amesema kuwa lengo la mafunzo hayo ni kuwahimiza wanafunzi wa skuli hiyo kutunza mazingira ya Mji Mkongwe, kwani wao ni mabalozi wazuri katika jamii zao kwa kufikisha historia ya mji huo.
Jumuiya ya Hifadhi Mji Mkongwe kwa mashirikiano ya Mamlaka ya Uhifadhi na Uendelezaji Mji Mkongwe pamoja na Idara ya Makumbusho na Mambo ya Kale, kwa pamoja tumekuwa tuna ziara katika skuli mbalimbali. Lengo na mazumuni ni kuweza kwenda kukutana na wanafunzi, lakini kuweza kuwapa taaluma au elimu ambayo inahusiana na masuala mazima ya utunzaji wa Mji Mkongwe pamoja na mazingira ambayo yanauzunguka Mji Mkongwe. Maanake ikiwemo kuhamasisha katika masuala ya usafi, lakini pia kutunza na kuendeleza mila, desturi pamoja na urithi wa Mji Mkongwe ambao tuko nao, ambao pia ni urithi wa dunia. Kwa hiyo katika ziara hii ni ile namna ya kuongeza thamani, kwa sababu mara nyingi inakuwa mtu hawezi kutunza kitu kama hajui thamani yake. Kwa hiyo tunawafundisha watoto thamani za Mji Mkongwe, lakini pia thamani za usafi, ili wao sasa kwa nafasi yao waliokuwa nayo na wao waweze kujifunza kwa vitendo namna bora ya kuweza kutunza, kuendeleza na kuhifadhi Mji Mkongwe pamoja na mazingira ambayo yameuzunguka mji wenyewe.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa skuli hiyo ya Kajificheni Jabiri Mzee Mikidadi ameupongeza uongozi huo kwa nia yao nzuri ya kuwapatia mafunzo wanafunzi hao, ikiwa mafunzo hayo yana tija ya kuendeleza kumbukumbu za kihistoria katika mji.
Tunashukuru hawa maafisa wa kutoka Mamlaka ya Mji Mkongwe kwa kuja kutoa elimu kwa wanafunzi ambao tunahisi elimu hii ni muhimu sana, ambayo wanafunzi wataitumia katika maeneo yao mbalimbali, kwamba wao wataitumia kuisambaza kwa wenzao ili kujua hili Mji Mkongwe, hifadhi ya Mji Mkongwe inahitaji nini, kuweza kurithisha kizazi kilichokuwepo na kinachokuwa kinafuata. Kwa hivyo tuwashukuru tu, na kwa ufupi tunashirikiana nao sana maafisa hawa wa Mji Mkongwe katika hifadhi. Nafikiri mara kwa mara wakipata nafasi huwa wanakuja hapa katika kuja kutoa elimu hiyo. Tunawashukuru, wasichoke. Na sisi walimu na wanafunzi, kwa sababu sote sio kwamba tunaishi katika hili eneo la Mji Mkongwe, tunatoka sehemu nyingine, tutakuwa mabalozi wazuri wa kuipeleka hii taaluma, ili hata mtu aliokuwa haishi katika ile eneo la Mji Mkongwe awe anajua kwamba kule Mji Mkongwe kuna eneo linalotaka kuhifadhiwa na kurithishwa kwa kizazi kilichokuwepo na kinachokuwa kitakuja baadaye.
Na wanafunzi wa skuli ya Kajificheni wamewashukuru wakufunzi hao waliotoa mafunzo ya kimazingira na historia ya Zanzibar, kwani jambo ambalo limewapa tija ya kuweza kujua nchi yao wapi inatokea.
Kwa hiyo mimi ninawashukuru hawa kwa kuja kutupa elimu hii kwa kuweza kujitambua sisi wenyewe ni vipi tunaweza kuyatunza mazingira yetu ya skuli na ya sehemu nyingine pia. Pia tumepata kujua namna ya kuyatunza mji wetu, ni namna ipi tunaweza kutunza, na tumejua maeneo yetu ya kihistoria yaliyokuwepo katika mji wetu mkongwe huu. Maeneo yote tumeweza kuyatambua na tumeyajua yale ambayo hatuyajui kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati.
Kuwashukuru hawa watu wa jumuiya ya Mji Mkongwe kuja hapa na kutupa mafunzo haya, na pia ninaahidi kuwa nitafanyia kazi ikiwa ni skuli, majumbani au sehemu nyingine zozote nitafanyia kazi, na ninashukuru pia nimeelewa walivyotufahamisha, na pia nimetoa ushauri kuwa tuyatunze mazingira yetu kama tulivyofahamishwa na watu waliokuja hapa, na pia tufanyie kazi yote tuliyoambiwa.
Hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Fatma Bena, ASAM TV.